Bwana Simba Ulanga, hebu tumzungumzie Chris Mugalu kwanza kwa mafanikio ya muda mfupi ambayo ameshafanya.
Chris Mugalu ni aina ya washambuliaji ambao wamekuwa ni adimu kupatikana katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia aina ya uchezaji wa Chris Mugalu ni wanasema ni natural striker. Ukizungumzia natural striker kuna aina za washambuliaji mbalimbali. Kuna fox to box, yani mshambuliaji mviziaji, na kuna natural striker. Kwa mfano ukizungumzia fox to box, mshambuliaji mviziaji ndio unazungumza kina Ruud van Nistelrooy, Filippo Inzaghi yule, lakini kuna mtu mmoja akiitwa Michael Owen. Lakini ukija kwa upande wa natural striker ndo akina Chris Mugalu, lakini ukizungumzia Romelu Lukaku, akina Dilima Ronaldo ndo hao. Sifa kubwa ya aina hawa akina Mugalu ni kwamba wanakuwa na uwezo wa kusimama pale mbele, anakuwa anakaa eneo pale wanasema kama goal poacher kama wanavyosemaga watu wa mpira, na awe na uwezo wa kucheza mipira yote ya hewani, lakini awe na uwezo wa kureceive mipira na kukaa na mpira na kuwasubiria wenzake. Na ndio maana aina huyu mshambuliaji ana uwezo wa kucheza mfumo wa 4-5-1 ama 4-2-3-1, kwamba anakuwa ni mtu wa mbele, anakuwa anasimama yeye, anasubiria mipira na anakuwa anatoa maamuzi. Na ndio maana ukiangalia Mugalu ni mchezaji ambaye kwa mechi chache ambazo amecheza ameweza kuscore, kwamba hajacheza muda mwingi uwanjani katika dakika 90, lakini amekuwa na uwezo wa kufunga kutokana na kwamba anajua aina gani ya mchezo ambao anacheza yeye. Nikupe mfano mmoja mzuri. Jose Mourinho alikuwa anataka aina kama hawa. Kama nakumbuka kipindi cha Chelsea nafanya vizuri, alikuwa na mtu mmoja akiitwa Didier Drogba, ndo hawa kina Mugalu ambao wanakuwa ni natural striker ambao kwa duniani sasa hivi wako wachache, wamepungua sana. Na ndio maana Simba walikuwa na kawaida ya kupata kuwa na bahati ya kuwa na hawa washambuliaji. Kama nakumbuka miaka ya nyuma Simba walikuwa na mtu mmoja akiitwa Manuel Gabriel Batistuta Batigol ama ta Kaniki. Vile vile kuna upande wa Yanga kulikuwa na mtu mmoja akiitwa Makumbi Juma, Homa ya Jiji, alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na uwezo wa kustiki pale mbele. Na hawana tofauti sana na force number 9. Force number 9 tofauti yake kidogo kwamba yeye ana uwezo wa kulazimisha, anaweza kurudi deep na kuchukua mipira na kwenda kulazimisha. Kwa mfano force number 9, mtu kama Obrey Chirwa, yeye ndio force number 9. Kwamba ni mtu ambaye astiki lakini ana uwezo wa kutoka sehemu moja eneo lake la katikati akaenda pembeni ama akaenda huko ama akarudi nyuma kufuata mpira na akalazimisha, ndio wao akina force number 9. Lakini kwa upande wa Mugalu yeye ni natural striker ambaye Simba atawasaidia. Maana Simba sasa hivi kuna majeruhi Bocco, Kagere, Bocco ndo anaanza kurejea, lakini bahati mbaya Kagere ameumia hivi karibuni, kwa hiyo anawasaidia. Mechi chache ameweza kuscore zaidi ya goli 4 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Mugalu na Bocco, Mugalu na Kagere, utofauti wao.
Kwa Kagere ni mtu ambaye astiki sana katikati. Ukiona aina ya uchezaji wa Kagere ndo kama wanasema force number 9, kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kutoka eneo moja la katikati pale akaenda pembeni kufuata mpira ama akaenda kushoto kufuata mpira ama akashuka chini kufuata mpira. Kwa hiyo wakati anashuka chini kufuata mpira labda kiungo kapiga mpira eneo katikati atamkuta yupo. Mugalu ni natural striker, ni mtu ambaye anastiki katikati, kwamba anakaa eneo la pale center pale box. Na ndio maana kuna muda kocha alikuwa na uwezo wa kutumia washambuliaji wawili kwamba Bocco na Kagere. Bocco ni mtu ambaye anastiki, anasimama. Kagere utaona anaenda anafuta pembeni, anaenda pembeni. Kwa hiyo ndio utofauti wa Kagere na Mugalu, lakini wote ni washambuliaji, na ndio maana kuna fox to box, mviziaji, kuna natural striker ambaye ni anastiki na kuna force number 9. Kwa hiyo Kagere anaweza kusema ni force number 9 kwamba anafuata mpira huku kule, lakini Mugalu ni natural number 9. Kwa hiyo una uwezo wa kuwatumia wote. Kuna mechi moja ya JKT na Simba walitumika wote kama nakumbuka, na wote walifunga.
Dube wa Azam, linganisha na hawa, ana mafanikio sana huyu jamaa.
Dube amekuwa ni tofauti. Dube ukiangalia kwanza, yeye ni mtu ambaye licha ya uwezo wa kufunga. Sasa Dube ana play part zote. Dube anaweza kusema ni force, unaweza kusema natural striker. Yaani vitu vyote kwa wakati mmoja. Kuna aina ya wachezaji ambao wanafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Vyote kwa wakati mmoja. Dube ana uwezo wa kustiki, Dube ana uwezo wa kushuka akafuata mipira. Sifa kubwa ya Dube, ana uwezo wa kucheza mipira yote ya hewani, mipira ya pembeni ya kupigwa pasi, anapiga miguu yote huku na huku, lakini Dube vile vile ana uwezo wa kutengeneza. Na ndio kitu ambacho Dube unaweza kuona kuna utofauti kidogo. Dube ukiangalia kwa sasa hivi anaanza kule mbele yeye na Obrey Chirwa. Sasa Chirwa yeye wakati Chirwa anaenda kuforce kutafuta namba pembeni, Dube anaweza kaenda kusimama katikati. Kwa hiyo anajitambua Dube, naona sasa hivi Chirwa yuko eneo la ana force namba 9 ama chini kufuata mpira, mimi naenda katikati. Chirwa akaenda katikati kule, Dube anarudi chini. Kwa hiyo Dube ndo utofauti wake kwamba Dube ana uwezo katika nafasi tatu ama nafasi mbili Anakufunga zote ama anatumia katika nafasi 5 anatumia nafasi 2 au 3. Kwa hiyo ni aina ya washambuliaji ambao ni hatari sana katika ukanda huu wa Afrika. Na ukiangalia hata kwa umri wake ni mdogo, maanake kazaliwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 97, kwa bado ni mdogo sana. Na hata ukiangalia amecheza muda timu mbalimbali, kacheza Black Leopard ya Afrika Kusini, Sports United ya Afrika Kusini, Sport ile, na vile vile amecheza Azam. Lakini bahati nzuri kwamba ameitwa timu ya taifa kwa kipindi fulani, akacheza mechi 9 na amefunga mabao 6. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni hatari mno. Unaweza ukamwangalia kama ni Ngoma hivi kidogo kwa Ngoma la Zimbabwe, lakini yeye kidogo ana vitu kidogo vya ziada ambavyo vinamsaidia kuwa Dube kama Prince.
Ukilinganisha washambuliaji walioko Tanzania kina Sarapong, Dube na Kagere, Bocco, unafikiri nani zaidi kati yao wote hawa? Yaani nani ana sifa za ziada kati ya wote?
Mimi kwangu mimi naweza nikasema Dube ana kitu cha ziada. Kwa nini? Dube nimekwambia ana uwezo wa kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Dube ana uwezo kama mna uhaba wa namba 9 wa kusimama atafanya kazi hiyo yeye. Dube kama mna uwezo wa kutaka mshambuliaji ambaye anafunga na kutengeneza anaweza akafanya hiyo kazi yeye. Sasa nikupe mfano mmoja mzuri. Kwa mfano Mugalu ni mtu ambaye ni hatari katika lango, lakini Mugalu yeye ni mtu ambaye anatakiwa akae kule mbele ya stiki, lakini ana uwezo sana wa kutengeneza.
Kufuate.
Kufuata mipira huku na huku, yeye ana stiki kule. Lakini Dube ana uwezo wa kutengeneza, Dube ana uwezo wa kufunga, na ndo utofauti kidogo wa Dube. Na ndio maana ukiangalia Dube katika magoli 6 ambayo kayafunga, zaidi ya magoli 3 katengeneza.
Kuitisha dakika 6. Kuitisha dakika 6.